Ananiambia hivi, mwanaume, yani hakuna mwanaume mbaili mbele ya mtu anayempenda.
Mm.
Ehe.
Okay.
Kweli.
Sasa hiyo ikanijengea mindset, okay. Kwa hiyo ukiona mtu mbaili, yani mpaka leo nikiona yani wewe unapiga piga kona hivi, yani mbaili mbaili, najua mimi unipendi.
Mm.
Kwa hiyo yani hiyo ndo sababu ya kwanza, ku take care of me, kunipa priority.
Mm. Okay, na unasema mwanaume ambaye anakupenda ni lazima basi akupatie hela.
Sio lazima nipatie hela.
Eh. Si ndio ubaili?
Yani ku take care of me.
Si ndio ubaili? Kwani tukisema ubaili si inazungumziwa hela?
Sawa.
Umeelewa? Ambaye anakupenda. Sasa kuna mwamba hapa mimi niliyokumwalika akasema akitaka kumpata mwanamke akiona Esther mrembo vile anaandaa bajeti hata ya milioni 1.
Mm.
Umeelewa? Hata kama hampendi, yaani hata kama hakupendi, lakini anataka tu akufunue.
Mm.
Anaandaa bajeti ya milioni 1. Sawa? Ukiomba baby nina shida na 50, chapu hiyo.
Yeah. Tu 50 anajiongeza.
Umeelewa?
Shaandaa bajeti.
Siku nyingine ukiomba sijui baby nina nini, chapu hiyo. Yaani hiyo ametenga kwa ajili yako tu. Sawa? Yaani inafika muda pale kwenye wewe mwenyewe ushaona sasa huko ile ananipenda. Hata yule haijaisha. Anamaliza mambo yake. Je, akija kukuacha utasema kweli huyu alikuwa ananipenda?
Akiniacha nitasema alikuwa hanipendi, kwa sababu angekuwa ananipenda asingeniacha. Sasa nitasema mtu kaniacha, afu nitasemaje alikuwa ananipenda?
Ehe.